Habari mpenzi mtazamaji wa Temeke TV popote ulipo, kama ilivyo kawaida huwa tunakuletea habari na matukio mbalimbali yanayojiri katika manispaa ya Temeke. Utakuwa nami Priska Kikoti. Mpenzi mtazamaji, hili ni eneo la Kurasini ambapo eneo hili lilibadilishwa na serikali kutoka eneo la makazi na kuwa eneo kwa ajili ya shughuli za bandari. Hii ni kwa mujibu wa matangazo ya serikali namba 202 ya tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 1994 na tangazo namba 54 la tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2002. Hivyo basi, kufikia tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mwaka 2015, mkurugenzi wa manispaa ya Temeke aliomba eneo kati ya maeneo ambayo yalibakizwa na EPZA katika miradi ya uwekezaji, ambapo eneo lijulikanalo kama Kisambusa lilikabidhiwa kwa mkurugenzi wa manispaa ya Temeke kwa ajili ya uwekezaji. Manispaa ya Temeke ilimpata mwekezaji kutoka kampuni ya Siglo Shipping Services Limited na mnamo mwezi Machi 2015 majedwali ya fidia uthamini uliofanywa na Wizara ya Ardhi yalihuishwa chini ya ofisi ya mthamini mkuu wa serikali ili wananchi wapatao 92 waweze kulipwa fidia. Baada ya zoezi la ulipwaji fidia, wakazi wa eneo hilo zaidi ya asilimia 90 walihama kupisha shughuli za uwekezaji. Lakini kama ujuavyo mpenzi mtazamaji, siku zote penye wengi pana mengi. Baadhi ya familia katika eneo hili ziligoma kuhama, hali iliyomlazimu mkurugenzi wa manispaa Temeke Bwana Lusubilo Mwakabibi kufika katika eneo hili ili kujua sababu inayowafanya watu hawa kushindwa kutoka katika eneo hilo, na kisha anatolea ufafanuzi eneo hilo.
Ndugu zangu, hili ndio eneo la Mivinjeni katika eneo langu la Temeke, na mimi kama mkurugenzi ndio mnaona eneo hili ambalo lilikuwa limevunjwa, ambalo wananchi ni kweli kwa kufuata taratibu, sheria zote zilifuatwa. Na kama mnavyofahamu ya kwamba serikali ya awamu ya tano ni serikali ambayo inajali watu wa hali ya chini. Kila mtu ambaye anapaswa kuangaliwa kwenye haki yake anapaswa kuangaliwa. Na rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli ametuhimiza na ametuelekeza kushughulika na watu wa chini wawe na maisha mazuri. Na hili mnaloliona hapa, watu wengi waandishi wa habari wamekuwa wakizungumza, ndivyo sivyo. Utaratibu umefanyika vizuri. Nyumba kulikuwa na nyumba 90 hapa, lakini nyumba 4 tu, wengine wote au 90 walishachukua fedha zao, mamilioni ya pesa, wengine 200, wengine 300, wengine 100 ngapi, walishachukua fedha zao. Hapa mnavyoona nyumba iliyoko ilikuwa zinabomolewa juzi hapa ni nyumba ambazo walikuwa wamebaki watu 4 tu, ambao mmoja anatakiwa kulipa milioni 161 na wengine pesa kadha wa kadha. Lakini pesa zipo, isipokuwa ndugu na jamaa na marafiki na wajanja wa mjini wanamuelekeza mzee ana zaidi ya miaka 80, anaelekezwa kwamba asije kuchukua fedha, eti fedha hazitoshi. Ni fedha zipi zinazotosha huku duniani? La hasha, hazipo. Ni fedha hii anatakiwa kuja kuchukua, na nimewaambia hapa waje wachukue, kwa sababu hizi nyumba mwekezaji anatakiwa kuja, na nyumba hizi zote zina nyumba 90 zilishabomolewa. Sasa nyumba 2 ndio zimebaki, na hizo nyumba nyingine nazo zinabomolewa. Kwa hiyo nimeshawaambia leo waondoke, na hilo la kwanza. Na watu wa garage walikuwa ndani huko, wametoka huku nje, wanasema sijui jumuiya garage Komba sijui nini. Nimesema wote nimewapa siku wiki 2, ikifika mwezi wa pili, sorry, tarehe 15 mwezi wa pili, wakifika ofisini waje wanione kama jambo wanahitaji, na tumekubaliana hivyo. Kwa hiyo ndugu wananchi na wananchi wa Temeke, ni haki imetendeka. Ni mzee huyu na wazee wengine waje wachukue fedha zao waende ukaanze mahali pengine maisha. Kwamba fedha hazitoshi, narudia tena, hakuna fedha zinazotosha huku duniani. Fedha zilizopatikana na zilizothaminiwa kwa utaratibu wa mthamini wa majengo ya serikali wanapaswa kulipa. Na kumbukeni watu 90 wote wamelipwa. Na kama una madai yako, chukua hela yako kwanza, weka mfukoni, nenda njoo uje udai tena kama kuna mapunjo. Lakini otherwise hatuna nia yoyote ya kumuonea Mtanzania.
Mara baada ya mkurugenzi kuzungumza, pia Temeke TV inapiga hodi katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa halmashauri ya manispaa Temeke, ndugu Salum Papen, kupata ufafanuzi wa kisheria kuhusiana na eneo hilo.
Eneo lile la Kurasini lilikuwa limetwaliwa kisheria na serikali toka tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2002 kwa GN, kwa tangazo la serikali la namba 54 la tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2002. Kwa hiyo lilikuwa tayari limeshatwaliwa. Eneo lile lilikuwa limefanyiwa uthamini na kutoka wizarani na kulikuwa kuna watu pale karibu 92, 96. Kwa hiyo wale watu wote karibu walifanyiwa uthamini na walilipwa fidia. Walipolipwa fidia wakachukua pesa zao wakaondoka, isipokuwa wale watu wanne waligoma. Na sababu kubwa ya kugoma, wao wanataka waitiwe mwekezaji waongee nao wao wenyewe kama wao. Sasa sheria ya utoaji ardhi haisemi hivyo. Acquiring authority ya ardhi ni serikali. Individual hawezi kuwa acquiring authority ya land. Kwa hiyo wazee waligoma kuchukua fedha zao, na kimsingi fedha zao zipo muda wowote wanaitwa waje wachukue, na tumewaita sana, wamekumbushwa sana kwa kutumia wataalamu wetu wa ardhi, kwa maana afisa mteule na nani, wamekumbushwa sana. Wakaenda mahakamani kushtaki kesi mbili. Kesi ya kwanza kuweka zuio kwamba serikali isiguse kwenye eneo lile pale, lakini kesi ya pili walienda kushtaki wanadai fedha zao. Katika madai yao kwenye zile kesi tulipoenda mahakamani, jaji aliwauliza kama wanapinga maendeleo na mradi, wamesema wao hawapingi, isipokuwa wanapinga mapunjo yaliyokuwa kwenye ule uthamini. Kwa hiyo Jaji Magoiga akawaambia, sasa cha kwanza kachukueni zile fedha zenu, alafu ondokeni mpishe mradi, alafu tutarudi kwenye kesi ya msingi kudai kile ambacho sasa ni mapunjo yenu mnasema kwamba mnadai, ambapo kimsingi wao walifanya uthamini wa kwao wenyewe ambao hauna kigezo chochote cha kisheria kuitwa uthamini. Na baada ya kuwasiliana na wakili wao, baada ya maongezi, pia hata uthamini wao wenyewe waliukataa. Kuna watu wanataka walipe bilioni 1, wengine milioni 600, wengine milioni 800, wakati eneo lao hiyo thamani haifiki. Kwa hiyo kupitia mwanasheria wao tukawaita, tukaongea nao, wengine wanasema wanakubali, wengine wanakataa, lakini kimsingi kuna mtu mmoja ndio ambaye ni anawarubuni kama nyinyi mlivyoenda pale mmeona wenyewe, anawarubuni kwamba watalipwa fedha zaidi ya zile kuanzia bilioni 1 na kuendelea. Lakini kimsingi tukawapa notice kwamba wanatakiwa wapishe lile eneo siku 14, lakini tukaongeza tena siku zaidi ikawa kama mwezi. Basi baada ya kuona kwamba wamekaidi na tunaona kabisa tunakwamisha shughuli za serikali za viwanda, kwa sababu mwenye eneo anataka kuweka kiwanda pale. Kwa hiyo sasa ndio tukatumia viongozi wa serikali, tukazitaarifu mamlaka husika zote, basi zile nyumba zimeenda zimevunjwa, lakini kimsingi fedha zao wote zipo kwenye akaunti ya halmashauri na muda wowote wakija wanapewa fedha zao.
Kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, hatuna la ziada. Kama ulipitwa na kipindi hiki, unaweza ukatufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya TMC TV. Lakini bila kusahau tunapatikana pia katika tovuti yetu ya www.temekemc.go.tz, na kama una maoni au ushauri unaweza ukatupata kupitia kurasa zetu za Facebook, andika Temeke Manispaa. Langu jina Priska Kikoti. Kwa heri.